Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tuimbe, tuimbe, tuimbe sote.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sioni Baba mwingine aliye kama wewe. Daima wewe, daima wewe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa ajili ya watu wako na kanisa lako na watumishi wako walio mahali hapa. Mwokozi wangu, tumetoka kukusifu na tunakuabudu ndani ya mioyo yetu. Wacha ukazidi kutukuka mahali hapa kwa wote walioingia mahali hapa Baba, kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Mungu kawaonekanie wote, waonekanie wote Baba, maana unajua ndani ya mioyo yao, unajua Baba yangu, unajua wewe Yesu ni mambo mangapi anapitia, ni mambo gani anasikia. Wacha Mungu kama mwaminifu katika maisha yake, ukaweze kumwonekania na kumwondolea Baba magumu yote anapitia, na kumwondolea masiba, mambo yote anapitia ambayo yasiyompendeza, yasiyopendeza maisha yake, yasiyopendeza moyo wake, wacha ukaweze kumwondolea, maana wewe unaweza na unaweza yote. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunanyenyekea tukisema, Mfalme, wewe unaweza. Angalia watoto wako, angalia watoto wako, angalia watoto wako waliomaliza masomo na wale ambao wanasoma na wale ambao wanafanya mtihani na wale wanaofanya kazi na wale wanaofanya huduma. Baba, jalia kazi, Baba, kaonekane, uonekanie watoto wako, onekanie watoto wako wanaofanya makazini, walioajiriwa, wanaojiajiri, wanapitia hali ngumu katika maisha yao. Wacha Mungu kaonekane, Yesu kaonekane. Baba, unajua yote anapitia, Yesu unajua. Chukua hatua Baba juu ya mtoto wako na juu ya shangazi zake amefika mahali hapa. Najua anakupenda, najua anakupenda, najua anakupenda. Ndio maana amefika mahali hapa Baba, amefika hapa mahali hapa Baba, kwa hili kanisa la Jesus Winner, wacha kamwonekanie, akawini Baba, akawini maisha yake na kushindwa. Hata wale ambao wanampiga vita katika maisha yake, wengine wanapigwa vita na watu wao wa karibu, wengine wanapigwa vita hata kwa ndoa zao, wengine wanapigwa vita hata pale kazini, wengine wanapigwa vita hata na wazazi wao, wengine wanapigwa vita hata na ndugu zao, wengine wanapigwa vita hata katika huduma. Wacha Mungu wangu ukamwonekania wewe Yesu, ukamwonekania, ukamwonekania. Amejaribu kimwili, ameshindwa. Wacha Yesu leo ukaingilia kati, wacha Yesu leo ukaingilia kati. Hawezi bila wewe, ndio maana tuko hapa tunakuabudu. Ukaonekane, ukaonekane, onekana, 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 onekana. Yesu, Yesu, saidia huyo mama. Yesu, saidia huyo mzee. Yesu, saidia huyo kijana, saidia, saidia, tusaidia Baba, mahali amefika, amefika mwisho. Tusaidia Yesu, nakuomba Mungu wangu, tusaidie, hawezi bila wewe, tusaidie Mungu wangu. Angalia moyo wake ulivyobondeka Baba, angalia moyo wake anayopitia, angalia Baba, amezungukwa, amezungukwa na maadui. Yesu, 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 Yesu,
Kwa jina la Yesu, mipango ya shetani haribu kwa jina la Yesu.
Wacha Mungu akakuonekanie.
Yes, Lord.
Namwita Yesu kwa ajili yako.
Ndio Bwana.
Namwita Yesu kwa ajili ya maisha yako.
Ndio Bwana Yesu.
Namwita Yesu kwa vile ambavyo unapitia.
Ndio Bwana.
Kuna wakati mwingine unafikiria mambo mengi.
Ndio.
Unasema nitapitia haya mpaka lini?
Inulia mkono wako, nipatie mkono wako. Yesu akushike leo, akuvukishe kwenye majaribu, akupitishe kwenye majaribu. Wewe mama pitishwa leo, wewe baba pitishwa leo, wewe kijana pitishwa, pitishwa kwenye majaribu. Utapita hapo. Yesu anakushika mkono, unashika mkono, utapita hapo, utapita hapo, utapita hapo, utapita hapo, utapita hapo, unapita.
Yes.
Pita kwa hiyo tatizo lako, pita kwa hiyo majaribu, pita kwa hiyo magonjwa, pita kwa hiyo mateso, pita kwa hiyo roho ya ufukara, pita kwa hiyo roho ambao unajaribu kustahimili, lakini umefika mahali unasema Mungu nisaidie. Wacha ukapitishwe leo, wacha ukapitishwe leo. Wana wa Israeli walifika mahali wakaanza kunung'unika, hawakujua ya kwamba mipango ya Mungu anapanga peke yake. Hata wewe haujui kile unachopangiwa, wachopangiwa na Mungu leo, wachopangiwa na Mungu leo, wachopangiwa na Mungu leo, wacha uchumba wako. Mungu anakupangia, usidhania kwamba Yesu atakuweza, usidhania kwamba Yesu atakuweza. Ninakwambia mwanangu, usione shughuli, ninakuona wewe, ninakuona wewe, ninakuona wewe, ninakuona wewe, ninakuona wewe, ninakuona wewe, ninaongea na wewe, ninaongea na wewe. Fungua moyo wako, fungua leo, fungua leo. Yesu apenye, Yesu apenye, Yesu apenye, Yesu apenye, akusaidie, akusaidie, saidika, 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 saidika.
Asante Bwana, wastahili kuabudiwa na nguvu zote.
Wacha Mungu akusaidie kwa hiyo hali unapitia.
Asante. Yes.
Oh Yesu,
Asante.
wewe ni Bwana na unaweza yote.
Ni Mungu mwenye nguvu zote,
Hakuna Baba lisilowezekana kwako.
unaweza mambo yote.
Tulisema yanayoshindikana kwa wanadamu kwako yanawezekana.
Yes. Yes.
Na kushukuru wewe Bwana utakayetuwezeshea siku ya leo.
Yes. Yes.
Inua mikono yako juu.
Asante Yesu.
Tazama Baba,
Yes.
wako hapa wananyenyekea. Unajua kila mawazo ya kila mmoja,
Yes.
unajua hata malengo yake.
Yes.
Yusufu alikuwa na maono yake, lakini ndugu zake wakawa wanayapinga. Huenda ikawa unapingwa na watu walio karibu yako, lakini Mungu, huwezi kupinga jawabu la mtoto wako, lazima utalifanikisha. Ulichokianzisha wewe lazima kifanikishwe. Hata yule aliyeumizwa moyo unaenda kumponya leo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Pona na kuombea upone hapo ulipo, pona.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Weka roho ya kunyenyekea tu.
Asante Yesu.
Jesus,
Thank you, King of Glory.
uguswe na Mungu mahali ulipo.
Yes.
Hata yale ulikuwa unayafikiria unaona huwezi, mwanangu, unaweza.
Yes. Unaweza Yesu.
Usikate tamaa, usikate tamaa. Yuko Mungu anakusaidia leo. Kuna ushuhuda wako mbele yako
Yes.
kwa yale unayoyaona. Usonge mbele, usirudi nyuma.
Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Hapo hapo enda uwe ni huduma yako unaijua,
Thank you, Jesus.
malengo ya hiyo huduma unayoifanya unaijua, malengo ya hiyo kazi unayoifanya unaijua, malengo ya huo uchumba ulio nao unaujua, kwa hiyo ndoa yako na malengo, kwa wale watoto wako uliowafundisha una malengo nao.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Yes.
Wacha Mungu akalikamilishe.
Yes.
Kwa huo ujana wako, wacha Mungu akakamilishe.
Yes.
Waliodhani na kuharibia, kumbe ndio walikuwa wanakutengenezea njia.
Yes, Lord.
Na hilo jaribu umelifanya mpaka upate moyo wa kunyenyekea.
Yes, Lord.
Upokee baraka
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, natamka jambo la baraka juu ya maisha yako.
Thank you, Jesus.
Sema tu kwa moyo moyo, mwambie Mungu nibariki tu.
Oh God.
Hata kama ni uzima ni baraka, hata kama ni afya ni baraka, hata kama ni ulinzi ni baraka. Baraka ukaongezeke.
Yes.
Mwambie Mungu nibariki tu. Mwambie Mungu nibariki tu. Hivyo hivyo ulivyo, mwambie Mungu nibariki tu. Sema tu na moyo, mwambie Mungu nibariki. Ubarikiwe tu. Maana hakuna mwanadamu anayeweza kujilaani. Kila mwanadamu anaomba baraka kwa Mungu. Na wewe unajua huwezi kujilaani. Maana maandiko yanasema alaaniwa atakayekulaani, lakini abarikiwa atakayekubariki. Anza na kujibariki, mwambie Mungu nibariki. Yakobo akamshikilia malaika akamwambia, sitakuachilia kama hutanibariki.
Yes. Thank you, Jesus.
Barikiwa tu.
Asante Bwana Yesu. Oh Bwana wa majeshi.
Enda uwe ni huduma yako ikabarikiwe tu. Usiwe na huduma ya kudharauliwa. Hiyo kazi yako ikabarikiwe tu, usiwe na kazi ya kudharauliwa.
Jina la Yesu.
Kwa yale unapitia.
Kwa jina la Yesu.
Usiwe na watoto wa kudharauliwa, ukawe na watoto walio na baraka.
Kwa jina la Yesu.
Hata kwa ndoa yako ukajae baraka.
Yes. Kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli kwa sababu ni jina kubwa sana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu kwa kutupatia roho wa kubariki maisha yetu.
Yes. Yes. Yes.
Uwe nasi
Yes.
kwa kila kipindi kilichoko mbele yetu.
Yes.
Pokea sifa zote na utukufu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai tumeomba na kuamini.
Yes. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Tengeneza kitu.